Karibu tena mtazamaji, na NTV imebaini kwamba uzembe wa maafisa wa kudhibiti ubora shuleni katika Wizara ya Elimu na utepetevu wa mmiliki wa shule ya Hillside Endarasha kwa miaka mingi umekuwa ukihatarisha maisha ya wanafunzi shuleni humo. Inashangaza mtazamaji kwamba shule hiyo haina ua imara katika pande zote nne kama inavyopaswa, ila kuna ua kwenye pande tatu tu, huku uzio wa upande wa nne ukiwa na mapengo ambayo yanaweza kutumiwa na mtu yeyote kuingia ndani na labda kuwadhuru wanafunzi. Haya mtazamaji, yanajiri wakati ambapo idara ya upelelezi DCI inaendelea kuwahoji walimu na wafanyakazi wengine wa shule hiyo ili kubaini kiini cha mkasa wa moto. Ibrahim Karanja anaarifu kutoka kaunti ya Nyeri.
Imeibuka kwamba usiku wa moto huo katika shule ya Hillside Endarasha Academy huenda wanakijiji hawakujitokeza mara moja, na nitakueleza kwa nini. Maanake si kwa kupenda kwao, ila ni kwa kuwa katika kanisa lililo nyuma yangu ni kanisa la Full Gospel Church katika eneo la Migingo hapa Endarasha, palikuwa na kesha ambayo ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo ni maombi ya usiku ambayo yalikuwa yakiendelea, na baadhi ya wanakijiji ambao tumezungumza nao wananieleza kwamba waliposikia mayowe, wengi walidhani kwamba makelele hayo yalikuwa yakitoka kanisani na yalikuwa nyimbo za kusifu na kuabudu. Ilichukua muda sana kabla ya wao kugundua kwamba ni mayowe ambayo yalikuwa yanatoka shuleni humo, na shule yenyewe ni pale, mtazamaji. Jamaa huyu tunayebana utambulisho wake kutokana na usalama wake ni mmoja kati ya wanakijiji hao.
Nilikuwa nyumbani na nilikuwa nimeshalala, tukasikia nduru. Tukisikia nduru, tulikuwa tunafikiria ni hapa kwa kanisa. Kwa hivyo hatukuamka immediately. Wakasema nduru mara ya kwanza, wakanyamaza. Ya pili wakasema ni moto, kujeni. Ndio tulikaa hapa karibu na shule, hata tulipitia kwa fence, kwa sababu hata geti ile ya kwanza ilikuwa imeshafungwa.
Papo hapo mbio za kufika shuleni zikaanza walipopata moto mkubwa tayari umeteketeza sehemu kubwa wa bweni hilo.
Tukajaribu kuchukua maji na ile bucket ya watoto ndio tuanze kuzima. Kulikuwa na upepo kama hii, unajua hiyo moto ilikuwa inaenda namna na huko. Sasa mattress ikishika moto, unaona upepo inaenda na huko. Sasa sisi
Kulikuwa na upepo mingi sana hiyo.
kama hii.
NTV imethibitisha kuwa usiku huo wa mkasa, msimamizi wa wavulana katika bweni lao hakuwepo. Hii leo maafisa wa upelelezi wa DCI waliwahoji walimu na wafanyikazi wengine wa shule hiyo kuhusu kilichotokea siku ya mkasa na kurekodi taarifa zao. Zipo sheria kuhusu ua ambazo zinafaa kuwa katika shule na ni jinsi gani ambavyo mtu yoyote anaweza kuingia katika shule yoyote. Lakini tunapozungumza ni kwamba nipo ndani ya shule ya Hillside Endarasha Academy, ila sijapitia kwenye lango, nimepitia katika eneo ambalo lina ua, lakini ni ua ambalo mtu yoyote anaweza kupita kwa kutembea pasi na kusimamishwa na yeyote. Na ukipita unaangalia tu ni barabara moja safi hadi yalipo madarasa, tunakisia ni madarasa na pia yalipo bweni. Kwa hiyo maswali yanajitokeza kuhusu usalama wa wanafunzi hapa yalikuwa vipi, na ili tu uone mtazamaji kwamba tupo ndani ya shule na tunaenda kutoka nje ya shule bila kupitia lango kuu la shule. Nifuate mtazamaji. Hili hapa ndilo ua la shule. Nimekuwa upande wa ndani wa shule na sasa natoka shuleni. Sijapatana na mlinzi yoyote, sijapatana na hali yoyote ya kuimarisha usalama wa wanafunzi, na kama nilivyokuonesha ni kwamba mtu yoyote anaweza kuingia. Kwa hiyo mtazamaji, itakuwa ni ngumu sana kubaini iwapo moto huu ambao ulifanyika wiki iliyopita basi ulisababishwa na mtu yoyote ambaye alipitia hapa na kuelekea katika vijiji. Hapa nyuma ni kijiji cha Migingo na vijiji vingine vya eneo hili la Endarasha.